Kwanza kwangu mimi ukiniuliza, ingawa sikutaka kuzungumzia timu hiyo, lakini mmeniuliza na nawaambie wewe ndio umeniuliza.
Ndio.
Amani.
Amani.
Wallahi amani. Wallahi na hapa na leo Ijumaa. Nilikuwa nikija kwenye press wakati ule kama hivi. Huyu anakupigia simu, sema hiki, hiki useme. Hapa nimekuja na full support kutoka uongozi wa Yanga.
Kwamba umeachiwa useme unachoweza.
Wananiamini. Wanachama, washabiki. Hiyo ndio kitu ambacho najivunia wallahi. Haki ya Mungu na yani mimi nalala, kwa mfano zamani nilikuwa nikitaka kuja Wasafi au si nenda redio nyingine. Usiku kucha ma message, huyu atakuuliza swali hili usimjibu, naambiwa mtangazaji huyo mkorofi huyo usim. Shekhe, huku hakuna figisu, amani.
Tofauti kubwa ni amani.
Hakuna jambo kubwa mwanadamu analihitaji, hata nyinyi katika kazi zenu.
Kwa hiyo ile mipishano yako na wanahabari wengi Haji ilikuwa inatokana na hizo message pia.
Kwa wakati mwingine shehe, una uwe mbaya uwe mkorofi huyo, mchinjie baharini. Sasa mimi unajua mimi ni muumini wa kutetea taasisi. Yaani mimi shida yangu kubwa ambayo labda ninayo mimi binafsi, mimi shekhe ni mtetezi wa taasisi, ni ile die hard kabisa. Yaani mimi siweki maslahi yangu when it comes kwenye taasisi. Labda hilo ndo lilikuwa linaniponza, lakini nikwambia kitu, tofauti kubwa ya huku na nilipotoka, wallahi ni amani katika nafsi. Mimi nafanya kazi saizi na raha. Huku nimezunguka, unajua mimi nilifanya kazi na Senzo. Sisemi kwa uongo jamani. Kama kuna mtu ambaye alinipa amani wakati nafanya naye kazi ni yule mtu. Sasa fikiria sasa hivi nimemkuta tena kama CEO. Alafu mimi mzee Msola baba yangu. Kama tutakubaliana
Na CAF.
CAF au vile TFF na sisi Yanga kuhusu washabiki, na jambo mahsusi sana kwa washabiki. Ni kweli Yanga tunaongoza kwa kujaza viwanja. Achana zile promo nilizokuwa nazifanya mimi wakati ule kwenye kule kwa Adabubwa. Nazungumzia Yanga inao utamaduni huo. Lakini tuna weakness moja ambayo ningeiomba sana tuiondoe.
Mashabiki wa Yanga.
Yes. Na mashabiki wengi wa Tanzania. Mimi nilianza kuichukia Chelsea kwa sababu ya mashabiki. Unaelewa? Unajua kwa nini? Wakati Chelsea ilipoanza kumchukua Mourinho ilikuwa ina nguvu, inashinda nini nini, lakini mechi zao ziko so dull. Yaani huo ni amshamsha. Mpaka siku moja Mourinho akalalamika, washabiki hamji hapa kama picnic. Yaani timu haipa. Unajua washabiki tunaposema ni mchezaji wa 12 tunamaanisha tukiruhusiwa washabiki na waomba tusende uwanjani tukiwa kimya. Yule Makambo anahitaji amshaamsha jukwani, Fei Toto anahitaji amshaamsha. Na ndio maana mpaka Mungu akitujalia mpaka hiyo mchana, kama tutathibitisha mashabiki watakuwepo, itabidi nikutane na vikundi vyote vya hamasa, viongozi wake, tukumbushane. Sendi kuwafundisha, lakini tunakumbushana wajibu wetu. Sisi washabiki tuna nafasi kubwa, na hii ni Champions League, inahitaji full support ya kila mmoja katika club. Haihitaji support ya wachezaji peke yake na uongozi. Mshabiki kwenye Champions League ana nafasi kubwa, ndio maana sisi tunapigania wawepo.
Kwa hiyo na mpango sasa hivi upo mezani kabisa in case mashabiki wakiruhusiwa, kwamba tayari mmeshajiandaa kuhusu viingilio na utaratibu kila kitu.
Yani ukiona tende, yani hapo kwa hapo tit for tat. Hii ni Yanga. Brother, hii ni Yanga.
Okay,
Ngoja nimalizie ile Yanga.
najua
Hii ni Yanga.
Haji, kwa ufupi tu, kwa ufupi Haji, tukio ulivyotambulishwa tarehe 24 ya mwezi wa 8, binafsi nimepata fursa ya kupita katika vibanda umiza vya wadau mbalimbali. Wana imani kubwa sana na wewe katika kuhakikisha kwamba Yanga inatoka hapa ilipo na inafika huko ambako pia inafika. Hilo la kwanza. Unaamini hii imani waliokupa wewe ni sehemu ya chachu, utaongeza chachu ya matokeo mazuri uwanjani kwa upande wa Yanga? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Endapo mwisho wa msimu ligi kuu sijui kombe la FA Yanga wasipofanikiwa kutoa taji lolote, wasipofanikiwa, naweka angalizo hapo, hatuombee hivyo, pengine utakuwa umefeli kujiunga na Yanga.
Kwanza niseme kitu kimoja.
Ndio.
Haji sio malaika. Haji hana hata punje ya uungu, wala sina miujiza.
Ndio.
Mimi sikupelekwa au sikuletwa Yanga kwa ajili ya kutoa results. I'm not a coach. Mimi sichezi. Mimi kazi yangu ni kuisemea club hii na kuhamasisha.
Ndio.
Asitokee sio tu mwana Yanga, mtu yoyote kudhani Haji amekuja hapa kuleta matokeo. Mtakuwa hamnitendei haki wa Tanzania. Wala matokeo hata huko nilipokuwa sijawahi mahali kusema mimi niliwahi kupeleka matokeo kule. Mimi nilichokuwa nafanya ni kuhamasisha, kumotivate watu wetu, kuwaweka utayari.
Hamasa.
Sina miujiza ya kuleta matokeo. Na umeuliza swali la pili la msingi sana. Ikitokea bahati mbaya, umeirudia mara mbili vizuri, nimekuelewa concern yako. Mimi ni muumini wa football na matokeo yake. Tunaweza tukawa tumejipanga, tuko sawa sawa, lakini mwisho wa siku football wakati mwingine kila siku tunarudia ni ina ukatili mkubwa. Sasa ikitokea bahati mbaya hiyo unaoisema, siwezi kuona kwamba nimefeli au nimepatia. Nimefeli kwa sababu Yanga amekosa ubingwa itakuwa, si ndio? Ndio kufeli kwangu.
Ndio.
Lakini siwezi kusema nimefeli kama Haji. Nimefeli nini? Kwani huko nilipokuwa mwanzo nilichukua ubingwa, nimekaa miaka mingapi?
Mitatu mfululizo.
Sikupata ubingwa miaka mitatu ya mwanzo. Ilikuwaje? Lakini huku tofauti ya kule na huku, huku tuko tayari kwa ajili ya championship. Kule tuko tunabuganya buganya, huku tuko tayari. Kwa hiyo muelewe kwamba hili kombe safari hii, kwanza nitakuja na slogan. Ngoja tumalize kipute cha ligi, cha Champions League.
Chacha
Nakuja na slogan ambalo kila mwana Yanga atajua hili nakwenda kuchukua ubingwa wetu.
Unakuja na
Sisi mabingwa mara 27.
slogan ya msimu. Okay, Haji njoo, Haji njoo, Haji njoo. Haji njoo. Ni siku kadhaa sasa zimepita tangu utambulishwe kuwa msemaji wa Young Africans. Kuna utofauti gani ukiwa msemaji wa Young Africans na ukiwa msemaji wa Simba?
Unaelewa vizuri lakini Frederick mtani wangu, hao ndio viongozi wakuu wa Yanga.
Nakusikia.
Ukija kwa wadhamini wewe unajua tena mimi kule ndo home sweet home, home sweet home.
Kwa hiyo hata kipindi kile unabeba, kipindi kile wakati unabeba, subiri Haji, kipindi kile ukiwa nimekupata vizuri.
Home sweet home. Home sweet home. Ah, kwanza umeelewa home sweet home? Ah, okay.
Kipindi kile unabeba TV kwenye place ulikuwa pia huna amani?
Shekhe, kuna wakati nilikuwa na amani kupitiliza pale
Okay.
alipokuwepo kakaangu Evans.
Aveva.
Kwanza bila Evans mimi ningekuwa Haji leo? Never, never, never.
We.
Yule ndio alonifanya Haji awe Haji.